Mtoro TV.
Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, ma taqarraba al-abd bi shay'in uhibbuhu mimma aftaradtu alayhi, mtu hajafanya jambo ambalo nalipenda zaidi kuliko lile nililomlazimisha. Halafu akasema, wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, na mwana mja wangu ataendelea kujikurubisha kwangu kwa sunna hata ifike wakati nimpende. Sisi tunatakikana ndugu zangu tupendwe, tunatakikana tufanye jitihada ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na huku ni kutengeneza hizi faraidhi, kutekeleza inavyopasa, halafu tukajipamba kwa nawafil, ndiko kutakakotupelekea tuweze kufika mahala ambapo tukapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake anamtangaza. Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda anakutangaza. Inna Allaha idha ahabba 'abdan daa Jibril faqala ya Jibril inni uhibbu fulan faahibbu. Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake humuita Jibril akamwambia Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Ndugu zangu, hapa tunaishi hapa, pengine kuna wenzetu tayari wameshatangazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanapenda. Tumwombe Allah atujalie ni katika wale ambao watapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril akiagizwa hili naye yunadi fi ahli samaa, ataita kwenye wa viumbe wa mbinguni akiwaambia kwamba inna Allaha yuhibbu fulana faahibbu, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Wanampenda. Thumma yudau lahu alqabul fil ard, halafu vile vile anatokezea mtu akapendwa vile vile kukubalika katika huu nini, katika huu ulimwengu. Kwa hiyo tunatakikana tufanye jitihada ya kuangalia namna gani, tuziangalie namna gani tutatekeleza ibada zetu za wajibu, na vile vile tunazipamba vipi na sunna ili zifikie mahala ambapo zinatupelekea kwenye mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini eneo lingine tunapaswa vile vile tujitathmini kwenye eneo la muamalat na akhlaq. Muamala na akhlaq, miamala yetu na viumbe wengine. Ikiwa tauhid ni muamala, imani ni muamala kati yetu na Mola wetu, haki za Allah subhanahu wa ta'ala, kama Muadh bin Jabal alivyoelezwa na Mtume sallallahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza Muadh akamwambia, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala ibadihi? Faqala Muadh, Allahu wa rasuluhu a'lam. Baada ya kumwita sana, mwisho akamuuliza hivi, akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haqqullahi ala ibadihi an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a, haki ya Allah kwa viumbe wake ni wamwabudu wasimshirikishe na chochote. Wa haqqul ibadi ala Allah an yudkhiluhumul janna idha fa'alu dhalik, na haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakifanya hivyo waingize peponi. Ndio haki. Sasa tufanye jitihada katika hilo kuliweka sawa, lakini baada ya hapo tuingie katika maeneo ya kuangalia akhlaq zetu, muamalati zetu. Tuangalie ndugu zangu, mahusiano yetu na watu wa familia zetu, mke na watoto, tuangalie tuko vipi, yuko katika hali gani. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitangaza kabisa na kusema, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora zaidi kwa familia yake, na mimi ni mbora zaidi kwa familia yangu kuliko wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuangalie mahusiano yetu na familia yetu yako vipi. Unaweza ukatukuta sisi mtu anaishi huku mtaani mtu mzuri sana, lakini akifika ndani hakuna mtu mbaya kama huyo na familia yake, mke wake, Watoto wake wako katika hali ngumu sana wanapofikiwa na baba yao. Kwa kweli si tujitathmini kwenye haya maeneo, tutathmini nyumba zetu tunaishi nazo vipi, tunakwenda nazo vipi. Tukikaa vizuri hapo, tuangalie vile vile wazazi wetu, mahusiano yetu na wazazi wetu tuyatathmini, tuyatathmini. Kuna wengi sana mashallah, tunajitahidi, wengi sana tupo mijini, wazazi wetu hapo vijijini. Kabla ya tozo tulikuwa alao tunawapelekea 20,000, 10,000. Baada ya tozo wengine tumepata sababu, tumekata kabisa. Ndugu zangu, wazazi hawa, wazazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mtu huwezi kumlipa mzazi wako katu, huwezi kumlipa, huwezi kumlipa mzazi wako, labda umkute kwamba yeye ni mtumwa, umnunue na umwache huru. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Alishahukumu Allah subhanahu wa ta'ala asiabudiwe isipokuwa yeye, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Bali wazazi wawili hata ikiwa sio Waislamu wanahitaji kufanyiwa nini? Wanahitaji haki yao ya kutendewa wema. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wakikutenza nguvu kwamba wewe umshirikishe na Allah katika jambo ambalo huna ujuzi nalo, hilo usiwatii la kumshirikisha, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ama mambo ya kidunia ishi nao kwa wema. Hawa ndio nitaka kwamba mtu mwingine amesoma hadithi au aya akaona kwamba baba yake uadui mtu anapaswa kwamba hapasi kuwa hapasi kuwa na mapenzi na wazazi na watu wake wa karibu kwa sababu ni makafiri. Bila kufahamu maana yake, mtu anafanya uadui na wazazi wake, anaacha kuwatendea wema. Ufahamu pongo. Wazazi hata kama ni kafiri bado ana haki yake ya kufanyiwa ihsani. Kwa hiyo ni vitu hivi vya kuviangalia, muamala wetu na watu wengine, jamii inayotuzunguka, majirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yu'min, la yu'min, la yu'min man la ya'man jaruhu bawa'iqahu. Hajaamini, hajaamini. Nani huyu ambaye hajaamini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye jirani yake hajasalimika na maudhi yake. Tujiangalie, tujitathmini, sisi na majirani wetu tuko vipi? Na Hasan Basri amepokelewa akisema kwamba jirani ni wangapi jirani? Asema nyumba 40 kaskazini, nyumba 40 kusini, nyumba 40 mashariki, nyumba 40 magharibi. Wote hawa ni nani? Ni majirani. Tuangalia vipi? Tunaishi nao vipi?
Hii ni Mtoro TV.